Wananchi wa hapa Mukuru, hamjambo? Mimi kwanza nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa leo tena. Leo tumekuja kwa sababu mnajua nilikuja wakati ule mwingine, sio? Hapa leo tena tumekuja kupatiana manyumba 4,500. Na mambo bado. Mambo bado. Si ndio? Sasa hapa mpaka tufikishe nyumba 14,000 tukamilishe hizi magorofa yote haya, wananchi wakuja waishi ndani. Si namna hiyo? Nilikuwa nauliza hawa majamaa kama ni wao ndio wamejenga hii ama kuna watu wametoka dunia ingine. Ni nyinyi? Nyinyi ndio mmejenga hii manyumba? Hii kazi yote hii, ghorofa yote hii, nyinyi ndio mmejenga? Si Mungu ni wa ajabu? Eh? Kawaida unajua manyumba kama hii ya ghorofa mingi kama hii imejengwa pahali pamoja, watu wanaona kule Europe, watu wanaona kule Marekani, lakini live live sasa tunaiona hapa Mukuru, si ndio? Na niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha Kenya, na hivi ndivyo kubadilisha Kenya. Haihitaji miujiza, inahitaji bidii na mipango na watu wenye nguvu kama nyinyi, si ndio bwana? Si nyinyi ndio mtabadilisha hii Kenya ama? Hii tulianza juzi, hata haijafika miaka miwili ndio hii iko hapa. Sasa mimi nataka niwaulize, kama tungeanza hii kazi 20 years ago, Kenya ingekuwaje siku hizi? Singekuwa ati Singapore. Si tungekuwa tumefika mbali? Si tungekuwa tumefika mbali? So mimi nataka niwaambie, hii kazi tumefanya hapa ni ya 2 years. Just imagine what is going to happen in 10 years. Just imagine what is going to happen in 20 years. Si hii dunia itabadilika? Si hii dunia itabadilika? Na sio hapa peke yake hii manyumba inajengwa. Tuko na site 300. Different parts. Hapa Nairobi peke yake, mnajua Kibera inaendelea. Mnajua kule Eastleigh inaendelea. Sasa tunaanza Makongeni next year. Pale Makongeni tunataka kujenga estate 3 times this one. Yaani mara tatu hii. Hii Mukuru yote tutasafisha. Kila mtu ataenda kuishi mahali ya iko heshima. Ama namna gani, my friends? Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tumetoka tuna hapa Mukuru. Wale watu ambao wamekuja hapa, wengine tumewatoa Marigoine, wengine wametoka Riara hapa chini, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna nini. Leo wamehamia hapa. Si namna hiyo? Na huko mahali wametoka, sasa tutaenda kujenga nyumba kama hii kule. Sasa nilimuona jamaa mwingine wale bila agenda. Wale jamaa, wale bila sera, wale bila akili. Ati walienda kuambia watu wa Marigoine wasitoke Marigoine, wakae huko kwa slum, wasikuje hapa kuishi hapa. Huyo mtu wako na akili kweli? Shida ya Kenya ndio hiyo, watu wenye akili kidogo. Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atatujalia tufanye, tubadilishe taifa letu, kila Mkenya apate nafasi ya kuishi kama Mkenya mwenzake, si ndio? Hakuna mtu ameandikiwa atakuwa maskini siku zote. Tunaelewana? So tutafanya bidii na kila mtu tutamuinua. Na sikizeni, hii manyumba sasa Kenya, Ile kandarasi huyu mjamaa amesign, huyu kandarasi amesign ya karibu bilioni 600 kujenga hizi manyumba. Pesa ngapi? Bilioni 600. Alafu juzi nimesema sasa tutakuwa na national program ya 5 trillion. Watu wengine wakasema haiwezekani. Kama hii iliwezekana, hiyo ya 5 trillion haiwezekani kwa njia gani? Watu wawache hiyo bwana. Ama namna gani? Na sikizeni, hiyo kazi tutafanya tukiwa hapa. Tutamaliza hiyo kazi when we are alive. Hii Kenya lazima ibadilike kwa vyovyote, ama namna gani? Juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, lazima Kenya hii ibadilike. Nyinyi mko tayari tubadilishe hii dunia? Si nyinyi ndio mmefanya hii kazi ikawezekana? Kwani tutaenda kuimport watu wengine? Si nyinyi mtaendelea na kubadilisha Kenya? Sisi tuko pamoja. Nyinyi ndio mainjinia, maquantity surveyor wako hapa, maplumber wako hapa, maelectrician wako hapa, mainjinia wako hapa, quantity surveyors, kila mtu. Asalala. So mi naona tutaendelea, tunaenda kupatiana manyumba leo. Maneno yale mengine tutasema huko, lakini mi nawaomba kwa unyenyekevu, my friends, yeah? Msikubali watu ambao wale bila agenda, wale bila program na bila plan watuletee siasa ya chuki na ukabila na kugawana. Hapana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? We must stay united. Tunaelewana? Hapo ya kuunganisha Wakenya wote. Na tutasimama hapa pamoja na nyinyi. We will continue. Sio manyumba peke yake tunajenga, tunajenga masoko, tunajenga hostels ya watoto wetu na tunajenga taifa hili, twende mbele, barabara nini, tukisonga. Kwa hivyo asante sana. Si mnajua hawa jamaa wote hawa? Tuko na huyu muungwana Deputy President.
Salala, Mukuru hoye! Mukuru hoye! Umesikiza mdosi? Kwanza kabisa nawashukuru kwa sababu mumehakikishia rais wetu ya kwamba nyinyi ndio mmejenga hii manyumba ya ajabu ambayo tunaona leo, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba tuko na watu ya kutosha, tuko na wataalamu wa kutosha wa kila aina, na kwa sababu nyinyi ndio mmejenga hizi nyumba, nyinyi ni fire. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, jambo la pili ya mwisho ni kusema ya kwamba hii mradi ya manyumba tumeona ile kazi imefanywa katika miaka miwili. Mimi nikitathmini miaka 20, 30, 40, hii program ya affordable housing, institutional housing na markets itakuwa imebadilisha Kenya na nchi zingine. Vile leo tunasema tunataka kuwa kama Malaysia ama Singapore, 20, 30 years from now other countries will be saying we want to be like Kenya. Rais Ruto ni fire, si fire?
Na huyu gavana wetu, si gavana yuko area? Wapi makofi ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja? Huyu ni waziri wangu Alice Wahome, ndiye anasimamia hii kazi yote. Mpigeni makofi huyu mama jameni. Alafu niko na wabunge wetu wote hapa, mnajua, nitawaonyesha kule mbele. Otherwise, asanteni sana, tunawapenda sana.